Namungo FC watakwenda kuwakaribisha Fountain Gate watoto wa shule katika raundi ya 29 ligi kuu ya kandanda ya NBC. Mchezo uliopita wakipoteza dhidi ya Mashujaa FC. Namungo FC dhidi ya Fountain Gate kutoka kule Karatu, kukiwa hakuna ikiwa ni bado nyota wa Namungo FC ikiwa akiaminiwa pale mbele Fabrice Ngoi, tayari washakubaliana, ni picha ya kumbukumbu kuweka mambo sawa. Na hawa hapo ni Fountain Gate watoto wa shule kama kawaida, mbele wamemwaminisha bado Obas McDonald. Nini ambacho kitakwenda kutokea? Karibu sana, assalamu alaikum popote pale ulipo mtazamaji, karibu sana uwanja wa Majaliwa Stadium Ruangwa Lindi, mchezo kati ya Namungo FC dhidi ya Fountain Gate, ligi kuu ya kandanda ya NBC. Mashabiki ndio hao ambao leo hii wameingia bure kabisa. Ameweka kwa Rogers Gabriel. Rogers anapiga chini chini, Masawe Jacob, lakini nafasi nyingine tena ya kumalizia Ngoi, namna gani kule, bado Manyanya akapiga nje. Yenye Cyprian Rogers Gabriel anaweka ndani kule, akapandika namna gani, mchezo kule kwenda nje. Almanusura, tizama, liwekwa ndani ile, akajitwisha Rogers Gabriel aiweka, lakini Jacob Masawe nyingine tena kule, tambaliza kule, yes, kita kule barapanda tosha kabisa kule, lakini leo hiyo hapo pasi elekezi kutoka kwa Fabrice Ngoi. Tatu Cyprian Kipenye neka ndani, ukataa kule parapanda. Mashabiki ni vibe la kutosha. Kumbuka Namungo ana mchezo mwingine hapa dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo kumaliza ligi kuu ya NBC huko. Na dakika 45 zimekamilika kwenye uwanja huu wa Majaliwa Stadium. Ili wawe sawa bin sawia. Karibu sana Ruangwa, karibu sana Majaliwa Stadium. Ligi bado Kipenye cheza uzuri kabisa kule. Tizama Cyprian Kipenye alitandika ile hiyo hapo, kagonga mtamba panya ikamgonga pia parapanda ikaenda nje. Kule ni kule Ismail Aziz Kader anaiweka ndani kule Obasi no, hey, unavyoondoka haya. Henry David kapigwa mtu Elimo Kona gonga mtamba panya kule. Haamini, lakini ndio hivyo, alisetiwa ile na Henry David akaitandika ile. Suleiman Abraham alidhani unakwenda nje. Elimo Kono. Haya, Jacob Masawe kataa kule, maridadi sana, what a save ya Rashid Abdullah Parapanda. Hiyo hapo ndio jaribio ambalo Jacob Masawe alimanusura wapate bao, lakini Luzendaze 1-2 gusa tuachie. Kikoti anayeweka kule nafasi nyingine kwa Namungo, kwa namna gani yaka nzuri kabisa kule Rashid, hali nzuri hii. Ngoja tuone Sadiq kaiweka ndani kule kwa McDonald Obasi. Goal kick. Tizama pasi ambayo kwenda kuwekewa McDonald Obasi. Ingekuwa ni on target tungezungumza masuala mengine. Akisawazisha Kikoti anayeweka sehemu sahihi, Luze daze Luze weka ndani kule, cheza vizuri kabisa Rashid Abdullah Parapanda. Kikoti anayeweka sehemu sahihi, Luze daze Luze weka ndani kule, cheza vizuri kabisa Rashid Abdullah Parapanda. Kikoti anayeweka sehemu sahihi, Luze daze Luze weka ndani kule, cheza vizuri kabisa Rashid Abdullah Parapanda. Sara za mwamuzi. Naam, dakika 90 zimekamilika.
Mchezaji bora wa mchezo ni jezi namba 15 kutokea Fountain Gate, Eric Mukombozi.
Dakika 90 zimekamilika. Namungo wameshindwa kutamba nyumbani wakiambulia alama moja.
Man of the match.
Dakika 90, Namungo FC 0, Fountain Gate FC 0. Mimi ni Juma Kinanguka, hadi wakati mwingine, kwaheri kutoka Majaliwa Stadium Ruangwa Lindi.